Karibu sana mpenzi mtazamaji. Wizara ya Afya imeelezea hofu ya kuzuka kwa virusi hatari vya Delta karibuni iwapo wananchi watatilia maanani masharti ya kuzuia maambukizi ya janga la korona. Haya yanajiri wakati ambapo chembe chembe za virusi hivi vimeripotiwa katika kaunti 13 za magharibi na mkoa wa Nyanza. Robert Ouma ni mwandishi wetu.
Ya nchi ikiongozwa na Daktari Fred Matiang'i pamoja na katibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi pamoja na baraza lile linalounganisha makanisa humu nchini liliweza kutana ili kuweza kuzungumzia baadhi ya masharti yaliyowekwa ili kuweza kuzuia virusi vya korona katika maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na Nyanza. Na katika kikao hicho iliweza kubainika kwamba masharti hayo yatasalia hadi pale vita dhidi ya ugonjwa huu utapigwa teke katika maeneo hayo.
We've had to put police officers on roadblocks. We have deployed national government administrators, chiefs and assistant chiefs, county commissioners, deputy county commissioners across the villages and communities. We are not doing this. It's not something we are doing out of joy and fun. We don't enjoy doing it. It's just that we are trying the best we can to help each other as wananchi.
Katibu wa Afya Daktari Mercy Mwangangi ameweza kuelezea kwamba huenda taifa likakumbwa pia na janga lingine aina ya virusi vya korona almaarufu Delta iwapo wananchi hawatatilia maanani vikwazo ama masharti yaliyowekwa ili kuweza kuzuia msambao wa virusi vya korona.
We have our labs there, particularly the KEMRI lab, that is picking samples so that we can establish the number of Delta virus cases that may be there. And what is of concern and of importance, and particularly to those who reside in those 13 counties, is that we have been able to pick out cases of the Delta virus. And it is important for us to ensure that we really adhere to these measures because we want to prevent community transmission. We want to prevent a situation where this virus is not jumping from one person to another in the community.
Kwa upande wake pia waziri wa usalama wa ndani ya nchi Daktari Fred Matiang'i aliweza kusema kwamba muda wa kuhudumu wa muungano ama baraza linalounganisha makanisa humu nchini limeweza kuahirishwa hadi tarehe 31 Disemba mwaka huu.
I know that the life of the Interfaith Council is supposed to end at the end of this month, but I will issue a gazette notice later today extending the life of the IFC until 31st of December 2021, so that we can continue this collaboration as we work together. And we believe that we are going to, in a much more institutionalized manner, both ourselves at the Ministry of Interior and our colleagues at the Ministry of Health, we have developed a much more institutionalized way of now working more directly with the IFC as we go forward.
Katika funga funga na fungua fungua za Wizara ya Afya katika kama njia moja ya kuweza kukabili janga hili la korona, wananchi wameweza kuhimizwa kutilia maanani masharti yaliyowekwa kuweza kukabili janga hili ili kuhakikisha kwamba limepigwa teke na nchi imesonga mbele kama kawaida. Nikiripotia runinga Switch, mimi ni Robert Ouma.